Sawa. Asante sana. Mimi ni Kennedy Songa Songa, natoka Migori County, Uriri Constituency, North Kanyamkago Ward, Kamkundu Location. Mimi leo hii nasema hivi, sisi kama wale ambaye kutoka Nyanza na Western, sisi tunalima miwa na sisi tunalima samaki. Acha na ile samaki inatoka Central hiyo ya plastic. Sisi samaki original. Hey, tunasema hivi, Wajaluo kutoka leo hii, Mluya kutoka leo hii, bei ya sky, bei ya miwa utapiga vile unataka. Ukisema tani moja ni 10,000, piga 10,000. Juu hata hao watu wanatoka Central wanapiga bei ya waru vile wanataka, wanapiga bei ya cabbage vile wanataka. Saa hii kutoka Kisumu mpaka samaki fike hapa Nairobi, tutapiga bei vile tunataka. Kama ni ngumu tutakula. Kwani siku gani za lazimisha watu wanunue samaki? Hatutalazimisha mtu. Yaani kila kitu wanachukua yote, kitu hawezi chukua, na najua wako na jealousy. Ukipata msichana Mjaluo anatembea ako na matako, matako hiyo tulipewa na Mungu. Yaani matako hata hawezi chukua matako. Ukianza kusoma saa hii bado utasoma, unarudi ukienda home and away bado unasoma tu matako ya Mjaluo. Unajua Jaluo kweli. Sisi tuko mbele, tulipewa kila kitu, tukapewa matako na tena tukapewa masomo. Au unataka kuwa Jaluo? Ukiwa Jaluo ameenda na matako yake. Sasa wewe utapata matako kubwa wapi? Jaluo namba 1, napenda Jaluo. Second, nataka kumwambia wale wanaume, ule mwanaume unataka msichana, msichana ni vitu tatu. Ukwe uko na sura, msichana uko na sura, hauna sura, hauna nyuma na tena huna pesa, ulilaniwa.
Hauna pesa
Huyo ni msichana aina gani eh? Unafaa uende uombe Mungu, hata usitaki mpasta uko nayo, ama uombe Mungu msamaha.
ama ombe Mungu msamaha kwa nini hana matako? Kwa nini hana
Sababu gani hauna matako? Msichana hauna matako, hauna sura na unaringa.
na unaringa?
Hati we pia ukiitishwa tu kwa barabara, wewe simama kidogo, we pia unanunua, unabeba mapua yako juu, umelaniwa.
Imagine unabeba mapua juu yenye inakaa kama ya nguruwe.
We inakaa kama nguruwe. Third, mwanaume kamili. Hati wewe pia mwanaume unapata mwanaume uko tu vizuri, wewe ni mwanaume uko na kila kitu, uko na mpaka gari. Hati wewe pia umepea msichana sura mbaya mimba, wewe pia unajigamba mahali wanaume wako. Hati wewe pia ulifanya kazi ya maana. Kazi gani na uwezi kumpeleka kwa plot kama jua inawaka? Uwezi. Hati mwanamke sura mbaya ama msichana sura mbaya sana sana, umepewa mimba, we pia unatembea nayo kwa barabara, hati mimba ni ya songa songa, umelaniwa. Alafu nataka kumwambia tena wengine, kama unataka msichana, rule namba 1, mimi natoa kwa wale bado wanatongoza watu, Kennedy Songa Songa, usiwahi enda na besti yako kutafuta dem na amepiga luku kuliko wewe, dem atakuacha. Second, kama unajua dem yako anauza kwa duka, jaribu sana uende saa 4 ya usiku kabla wafunge duka, alale na maneno yake, alale na maneno yako juu yako, alale na maneno yako kwa kichwa yake, juu mtu anaweza enda nyuma yako na sahau maneno ulisema. Third, rules and regulation. Usiai kula kwa kina msichana kabla kuje kukutembelea. Juu anaweza ona vile unapeleka ugali, achana mambo yako. Umesikia wanaume? Usiwahi kula kwa kina msichana kabla kuje kwa nyumba yako. Anaweza ona vile unakula mpaka mama yake aseme huyu ni mwizi. Mwanaume wale pia dema ametoka Kitui amekuja huko Kisumu, alafu unachapa round moja alafu unalala, unasema we ni mwanaume. Unafaa uwawe upelekwe Shakahola. Tena ingine, mimi beta msichana kuwe na matako lakini hana sura, Akikuja kunitembelea, tukifika pale kwa bed nitaweka picha ya Rihanna. At least nitaangalia picha ya Rihanna nafunika sura yake na duvet. Nita dream ati niko na Rihanna lakini niko na sura mbaya, lakini alipewa matako. Beta nikae na picha ya Rihanna karibu kama niko na nini, niko na sura mbaya kwa nyumba. Asanteni.